Leo nakuletea story hii, najua pia utajifunza ama wewe utajua kwa kina zaidi. Dunia ina maajabu mengi sana na kila kukicha maajabu yanatokea mapya. Huku kwetu Tanzania tukiwa bado tuko na mjadala wa kujiuzuru kwa spika wa bunge huko Benin, kuna kituko kipya cha mwaka 2022. Labda nikuulize, ushawahi kumuona malaika? Ahahaha. Sina maana malaika yule msanii wa kizazi kipya, ila malaika wa Mungu waishio mbinguni. Sasa subiri nikueleze kisa hiki. Mchungaji mmoja wa kanisa kutoka huko Jamhuri ya Watu wa Benin anayefahamika kwa jina la PASTOR EKUMA UCHE Phillips, kupitia ukurasa wake wa Facebook amethibitisha usiku wa kuamkia mwaka mpya, kamera za kanisani kwao zilimnasa malaika wa Mungu. Nimeamua kutafsiria kwa Kiswahili kwa lugha iliyoandikwa ni ya Kiingereza. Namnukuu, haya ni maajabu makubwa hakika. Malaika amenaswa kwenye kamera katika ibada ya usiku Ijumaa tarehe 31 Desemba saa 12 na dakika 13 asubuhi. Sijawahi ona kitu kama hiki tangu nizaliwe. Tuko katika siku za miujiza mikubwa. Huyu ni Mungu, aliandika pasta huyo. Sasa hiki ni moja ya habari ambayo nimekwambia ama nimeamua kukwambia kwa kina. Wasanii wa Tanzania wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana na the way ambavyo nyimbo zao walikuwa wakiimba wakiwa wanamaanisha kweli kweli. Na hapa nakukumbusha moja ya nyimbo ambayo ilitrend sana iliyoimbwa na Baba Levo pamoja na Mbosso, ambayo anakuambia malaika akishuka mbinguni akisema tuna dhambi, ujue hicho ni kimseleleko, yani kama kamseleleko, yani kama kitu kitonga hivi. Mimi naitwa Sigfrid Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutoka hapa pa Mandai TV. Kikubwa endelea kusubscribe, comment ili kupata notification mbalimbali.